Mambo vipi, karibu sana katika my YouTube channel. Na leo nimekuja na official announcement, na kama ni mara ya kwanza una watch videos through this YouTube channel, make sure una subscribe kwa kubonyeza hiyo neno subscribe, kisha unaweza kugusa hicho kialama cha kengele ili uweze kupata notifications ya video zote ambazo nitaziweka hapa katika my YouTube channel. Sasa leo nimekuja na official announcement ambayo inahusiana na darasa au masterclass ambayo nitaifanya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu. Okay? Na almost like wiki moja na siku kadhaa zimebaki ili tuweze kwenda kuanza hii class. Sasa hii class itahusiana na nini? Okay? Kwanza kabisa kwenye tangazo la posta ilikuwa imeandikwa tarehe 1. That's why inafanya, so kuna mabadiliko hapo, ni tarehe 5 mwezi wa 8 2021. Okay, so usichanganye. Sasa utaratibu ni upi? Utaratibu ni kwamba hii itakuwa ni darasa la fundamental analysis. Okay, litakuwa darasa la fundamental analysis, lakini kwenye first day, kwa sababu hatuwezi tukaenda moja kwa moja kwenye fundamental analysis. Kwenye first day kabisa tutaweza kuangalia ni namna gani ni intro to forex, vitu vya msingi unavyotakiwa kuvifahamu ili hata kama ukienda kwenye fundamental analysis uweze kujua jinsi ya kuweka order, ujue kufanya a little bit of technical analysis, kwa sababu itakuwa ni darasa ambalo linahusu fundamental analysis. Fundamental analysis ni uchambuzi katika forex ambao unatumia taarifa na data au reports ambazo zinaweza zikawa za kiuchumi, za kisiasa au za ki social. Social kwa Kiswahili ni kama kijamii, okay? Yeah, kitu kama hicho. So make sure haumiss kwenye hiyo webinar ambayo tutaifanya. Okay, ni muhimu sana, don't ever miss, kwa sababu moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanakiignore ni fundamental analysis. Lakini mi nitakwambia kuna myth nyingi sana kwenye fundamental analysis. Watu wanafikiria market, mtu anavyochukua trade kwa 3 months, most people wanafikiri technical analysis ndo the only thing ambayo imempa entry. Hapana, huwezi uka hold trades kwa siku 3 kama hujui fundamental analysis, kwa sababu ndani ya, I mean kwa miezi 3, kwa sababu ndani ya miezi 3 I believe NFP itakuwemo humo. Kama una trade USD pairs, kutakuwa na news strong kama PMI ambazo zipo kwenye nchi nyingi, kutakuwa na CPI, umenielewa, kuna retail sales, kutakuwa na interest rate humo ndani, umenielewa, kutakuwa na GDP, okay, vitu ambavyo vinakuwa na effect kubwa sana kwenye market kiasi kwamba bila kufahamu fundamentally kwamba market inaenda wapi, the long term trend ambayo haiwezi tu ikawa discussed through technical analysis, huwezi uka hold trades kwa kiasi hicho. Lakini pia unavyokuwa unafahamu fundamental analysis, that means unakuwa full packaged, okay? Unakuwa ni package ya uhakika, kwa maana ya kwamba unafahamu exactly kabisa kwamba hii move niliyoiona sasa hivi, this was not technically, hii ilikuwa ni fundamentally. Okay, hicho ni kitu cha msingi ambacho watu wanatakiwa kufahamu. Lakini the only thing ambacho mimi naona watu wengi wanashindwa kutrade fundamental, especially sisi wa Tanzania, kwa sababu kuna mtu ametuambia kwamba ukitaka kutrade fundamentally, unatakiwa kwenda myfxbook.com au unatakiwa kwenda kwenye forexfactory.com au investing.com. Everyone anajua hicho, lakini that is not true. Hiyo inaitwa kalenda. Hiyo ni kalenda tu ambayo inakuonyesha kwamba kuna event fulani muda fulani, lakini hiyo haikupi jibu la either you are going to buy au to sell.
Kwa hiyo kwenye hii masterclass tunaenda kudiscover, hatuendi kusoma kalenda. Unanielewa? Siendi kukufundisha tu kwamba NFP inatokea tarehe hii au kukuonyesha leo kuna news hizi na hizi na hizi. Okay. Kitu kingine ambacho watu wanakosea ni kuangalia zile reports za kwamba previous numbers, forecast na actual numbers. Okay. Hizo zitakupa majibu ya either you buy or to sell baada ya news kuwa imetoka, kitu ambacho hakiwezi kikakusaidia. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa lazima ufahamu, I'm going to teach you seriously ni kiasi gani tunaenda wapi na wapi na wapi mpaka tunapata entry ya either NFP leo tunaenda kubuy. Kama utakuwa unanifuatilia, the last NFP niliweza kuitrade live, okay, on Instagram nilipost hata ambao wana namba yangu ya WhatsApp, okay. So namba ya WhatsApp ni 0754958520. Okay. So fundamental analysis imefichwa. Fundamental analysis watu wengi hawajui kabisa kufanya uchambuzi fundamentally. The only thing wanachofanya ni like mtu anabeti. Okay. Na hawezi eti ukaangalia technical analysis ukapata majibu ya fundamental analysis. That is very difficult. Kwa sababu gani? Wenyewe wanachofanya wanaangalia uchumi, okay? Na kunakuwa na watu special special ambao wanakaa wanadiscuss hivyo vitu na wanaamua sasa kwamba because of this situation tufanye hiki. Nitaenda kufundisha tools ambazo zinatumika especially kwenye kufahamu direction ya news fulani. We are going to discuss a lot. So make sure you don't miss kwenye hii masterclass ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 8. So ambacho utafanya, price yake bei iko chini sana, ni 30,000 tu. So unachotakiwa kufanya, lipia sasa hivi. Nitaweka linki hapo ili iwe transparent zaidi. Nitaweka linki ambao utajiunga kwanza. Okay, utajiunga kwanza hapo, then ambao watalipia nitawaondoa kwenye hilo group, wataenda kwenye group jingine. So make sure you don't miss this one. Okay, make sure you don't miss. Unalipia kwenye namba 0754958520. Okay, yeah. So that is the easiest way ya wewe kuweza kujoin masterclass hiyo ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 8. So tutadiscuss vingi because bado siku nyingi pia ili masterclass hii ifanyike. Kama una swali unaweza pia ukatumia namba hiyo hiyo ukanicheki WhatsApp, nitaweka hizo namba hapo chini pia kwenye description, alafu utauliza swali lolote lile ambalo unataka kuuliza especially kuhusiana na hii masterclass. So you're most welcome.